Kitunguu, naomba unisikilize. Nitakachokuambia ni kwa faida yako, hivyo usinipuuze. Pale nyumbani kwenu atakuja mjomba wako, ataongea na wewe vizuri, lakini akikwambia kitu chochote usikubali. Ukikubali huo ndo utakuwa mwisho wako wa maisha.
Sawa mtoto mzuri, nimekuelewa. Ila samahani, nilikuwa naomba kujua nani kakwambia jina langu na unaitwa nani na unaishi wapi?
Nikukumbushe tu, usikubali atachokwambia mjomba wako. Kitunguu, mimi ni hayo tu. Kwa heri.
Mbona mtoto mimi simuelewi anamaanisha nini? Mjomba wangu ataniambia kitu. Kitu gani? Na masuala ya maisha tena?
Bado pete hajapatikana, pete yenye nguvu kubwa sana. Bado pete hajapatikana.
We binti, yani wewe umeona chamana kutoka ulikotoka kwenda kule kwenda kuchunguza nani aliyekuchukulia hicho kifaranga chako.
Wewe mzewe, hivi wewe unataka nini katika maisha yangu? Ha? Unataka nini katika maisha yangu? Au kuna kitu nimekukosea? Naomba unisikilize. Labda unijui mimi ni nani. Mimi ni Kiwembe. Siogopi kitu chochote kile. Sasa hiki ulichokifanya lazima utakijutia. Sio kwangu mimi Kiwembe. Labda ungewafanyia watu wengine. Mimi siogopi hizo nguo zako nyekundu, siziogopi hata kidogo.
Bado hujajua, ila nataka ujue kwamba mtaa huu hakuna mtu anayeweza kudiriki kuninyoshea dole. Sijui unanielewa? Hakuna binti yoyote anayeweza kumiliki kuninyoshea dole. Wewe umepata wapi ujasiri wa kuninyoshea dole? Mimi sitishi na dole. Narudia kukusisitizia na kukwambia, ukiniona mimi uone kama umeona kituo cha Mbagala Maturubai. Sichekeshi. Chunga hicho unachokifanya kitakuja kukugharimu na kukuletea madhara huko mbeleni. Sasa mimi waga mtu akinikosea waga naweka kisasi moyoni, yani nitampa shurba mpaka ajue mwisho wake ni nini, na wewe utakuja kuniomba msamaha. Mimi ndo mzee Nguvu, mfalme wa huu mtaa, sio mzee Utufu, bali ni mimi mzee Nguvu. Utakuja mageto kuomba msamaha. Pumbavu zako.
Nguvu, nguvu, kweli ni balaa. Mzee Nguvu.
Hey, hivi vizee vingine hivi vina matatizo gani? Eti lazima utakuja kuniomba msamaha. Mi nimwombe yeye msamaha, anajua vizuri ananisikia. Mi ndo Kiwembe, hii namba nyingine.
Huwezi fanya jambo bila kumtaarifu. Yeye ni zaidi ya kiongozi kwenye mtaa, anajiita chifu.
Naomba unisikilize vizuri. Nimekuita hapa, nataka kuzungumza na wewe kwa umakini, unijibu maswali yangu. Ndani ya hii nyumba nani mwanaume? Na kwa nini unajichukulia uamuzi pasipo kunishirikisha mimi. Wewe nilikuzuia kabisa utulie, kila kitu kitenda taratibu mpaka tutakamilisha. Umejichukulia uamuzi, umeondoka hapa, sijui umeenda Morogoro huko kumtafuta mtaalamu wako ili iweje?
Punguza makasiriko. Sikiliza, hiki kitu mimi kimeniuma. Kama akija kuuma ni wewe, lakini sio mimi. Sijui unanielewa? Siwezi nikakaa hapa nalifumbia macho tukio kabisa naliona la ajabu. Siwezi iko kitu.
Sikiliza mke wangu, mimi nikizungumza inabidi unisikilize. Haya basi, umeenda umepata jibu gani huko? Umejichukulia uamuzi tu umeondoka kimya kimya, hata kunipa taarifa hakuna. Nakuja kupewa taarifa na mjomba kwamba umeondoka utarudi. Wewe lililotokea sio kwamba linakuuma wewe tu, kwa sababu hiyo damu yangu, hata mimi pia naumia, ila kila kitu kinaenda kwa utaratibu, sio kukurupuka. Mimi na wewe humu ndani, wewe unatakiwa unisikilize mimi, usinipande kichwani. Wewe sio baba wa familia, mimi ndo kichwa, inabidi unisikilize. Nataka uniambie ni kwa nini unajichukulia uamuzi pasipo kunishirikisha mimi? Yaani wewe mwanamke unachukua uamuzi, unaondoka hapa, unaondoka sijui unaenda Morogoro kufanya vitu ambavyo mimi nimekuzuia. Mimi na wewe nani mwanaume humu ndani? Nisikilize. Hilo jambo limetuuma wote. Hiyo ni damu yangu. Swala la mimbako kuharibika sio kwamba mimi nimefurahia, eh? Lakini mimi nilivyokuzuia utulie, tutafanya utaratibu mdogo mdogo, tutajua nini chanzo. Sio mjinga. Sijakurupuka. Haya, umefunga safari umeenda, umekuja na majibu gani?
Unataka nikwambie wewe? Wakati wewe hujali kinachonitokea mimi, wewe hujali furaha yangu, wewe hujali kuumia kwangu, siwezi nikakwambia. Alafu yule mzee nimekutana naye pale njiani akaanza kunichimba mikwala. Sasa nitakula naye sahani moja mpaka mwisho.
Hivi huyo mzee unaijua historia yake? Eh? Unakurupuka tu, unaijua historia yake hapa mtaani? Yule mzee anaogopeka. Sasa mke wangu, kaa kwa kutulia. Huu mtaa wewe ni mgeni. Usikurupuke, utaharibu kila kitu. Hebu sikiliza, iwe mwanzo na mwisho. Kutoa hizo kwato zako unaanza kuzungukia hizo issue. Niachie mimi kama mwanaume, nitajua ni jinsi gani ninafanya. Nataka utulie. Nikizungumza kukutulia, naomba Kiwembe utulie.
Siwezi nikakuachia wewe. Umekaa kimya tu, hujali chochote kile, eti nikuachie wewe ufanye kwa muda wako. Mimi nimeumia. Mimba yangu ya kwanza inakuja kutolewa tu na mtu kimaajabu. Sikiliza, nitakula naye sahani moja mpaka mwisho. Nimekwambia. Kama yeye sijui mzee nani, sijui mfalme, sijui. Mimi ni Kiwembe, ni mchakali. Tutajuana vizuri.
Huyu anamjua yule mzee vizuri huyu.
Vita, vita, vita ya binadamu na majini. Mtoto jini huyo, haujui huyo mtoto jini. Mtani mbio.
Mzee, nimefanya ulichokitaka. Mke wangu huyo hapa nimekuletea.
Vizuri sana, yaonyesha kabisa wewe una moyo wa Kiswahili Swahili, yaani mambo yako yamenyooka. Sasa binti, unatakiwa uzame ndani na wewe unaweza kwenda.
Lakini kwani hakuna uwezekano wa kumtibia nami nikiwa nipo hapa hapa?
Wewe mbona unataka kuharibu miko na utaratibu wangu wa kazi? Sura uliyokuja nayo ni nzuri tu, eh? Sura iko soft, lakini sasa wewe unakuja unataka kunikera sasa.
Usibadilishe sura ukiwa katika himaya yangu. Njoo na sura hiyo hiyo ya Kiondo Sister. Wewe binti, choma ndani.
Hamna shida. Sema kuna kitu kimoja tu natakiwa ukifahamu. Kwenye maisha hakuna mtu mjinga. Hayo yote unayofanya usifikiri umemaliza. Kuna wakati utafika utajutia kile unachokitenda.
Unamaanisha nini? Kabla ya kuondoka unamaanisha nini? Unanitisha? Nakuuliza, unanitisha? Nitakwambia uondoke na huyo beberu wako mkatabiane huko.
Naomba ulizingatie hili. Katika maisha hakuna mtu mpumbavu, na kila mtu usimuone ni mjinga. Kuna kipindi utafika utafurahi. Mimi ngoja niende.
Wewe usijifanye mandonga, sikuogopi. Mbavu kabisa we, shaba nikaoneka we. Binti, choma mageto. Sawa, zama ndani nikakutengeneze, nikakushughulikie, nikunyooshe kabisa, unyoosheke uweze kudambulila maneno. Choma mageto. Wewe naongea na wewe, ina maana nimetengeneza mdomo uongei, masikio usikii. Choma mageto. Wewe unachoma mageto, uchomi mageto? Na kuuliza kwa mara ya mwisho, sitorudia. Unachoma mageto, uchomi mageto? Wewe choma mageto.
Mbio mbio, onyo ukimwona jini usitangaze iwe.
Alafu mwendo wa namna hiyo wa kunyatu nyatu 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 kama kinyonga unanikela mbavu kabisa. Msichokijua msikisimulie.
Ya ujinini pete uyo usi.
Samahani dada, mambo vipi?
Salamu yako mimi inanisaidia nini? Au salamu yako mimi inanifaidisha nini? Wewe sema shida yako. Sina shida na salamu yako.
Sasa mbona unakuwa mkali? Unajua mimi leo sina ubaya na wewe na wala sitaki ugomvi na wewe. Nataka tuzungumze kirafiki kabisa. Sasa unapokuwa mkali namna hiyo mimi sikuelewi dadangu. Kwani kuna shida?
Nisikilize wewe kaka. Mimi na wewe undugu na mazoea yaishakufa. Toka nimepewa simu yangu, mimi na wewe mazoea yameisha. Sitaki mazoea na wewe wala huyo ndugu yako. Sihitaji mazoea na nyie kiufupi.
Dada, mbona unaongea sana? Nisikilize kwanza. Naomba tufahamiane. Unaitwa nani?
Wewe jina langu la nini? Unataka ulitie bango au?
Sasa nini? Mbona unaongea sana? Na kuuliza jina lako unaanza kuongea sana, mara mabango, mara nini dadangu. Kuna shida mimi na wewe? Nimekuelewa. Nisaidie basi namba yako ya simu. Au mengine tutaongea baadaye.
Nisikilize kakaangu. Namba zangu mimi hazitolewi ovyo ovyo. Alafu mimi sio mtu wa kugawa namba kila mahali. Kwa hiyo kiufupi namba yangu umekosa, sitoi namba.
Nikuulize swali moja dadangu. Kwani una ugomvi na mimi? Kwa sababu mimi naelewa aliyekufanyia makosa ni yule jamaa. Sawa eh? Na yule jamaa ni rafiki yangu tu kimtamtaa. Sasa mimi na shida tofauti kabisa na yeye. Na ndio maana nikufuata mimi kama mimi, nataka namba yako za simu, nikufahamu mwenzangu, tufahamiane kwa mambo mengine, sio hayo ya ugomvi. Dadangu, kuwa mpole, naomba unisikilize.
Sitoi namba, wala namba zangu sigawi ovyo ovyo. Na sio mtu wa kumgawia kila mtu namba. Kwa hivyo namba yangu umekosa.
Hebu rudi kwanza hapa. Hatujamaliza. Mbona unakuwa hivyo? Na ninavyokuona ni tofauti kabisa. Binti mzuri, afu unakuwa kama vile una kiburi, eh? Nisikilize unielewe mwenzako. Mimi leo sina ugomvi na wewe. Sawa eh? Na alikukosea ni yule jamaa, sio mimi. Na mimi leo na shida tofauti na ile. Tafadhali naomba unielewe.
Mjomba, nimekuita hapa, nina mazungumzo na wewe, na haya mazungumzo ningependa yawe ya watu hawa wawili. Sitaki hata shangazi yako ajue. Umenielewa? Ninachotaka kukuambia ni kwamba mimi kuna sehemu nataka unisindikize. Tunaenda mara moja, ila tutachelewa kurudi. Tunaweza tukachukua kama masaa kadhaa hivi, tunaweza tukarudi hata jioni, lakini safari hii sitaki umwambie shangazi yako.
Anko, yaani kabla hata hujajiandaa kuja kuniambia hiyo safari, mimi tayari nilikuwa nishajua. Hivyo mimi sitoki kwenda sehemu yoyote. Kama unahitaji mtu wa kutoka naye, unaweza ukamwambia anti akakusindikiza hiyo safari yako, ila mimi siwezi kutoka.
Ulikuwa ushajua? Wewe umejuaje? Wakati mimi ndo nazungumza na wewe hapa. Nani kakupa hizo taarifa kama mimi leo nataka nitoke na wewe?
Anko, wewe unajua tu hiyo safari mimi siendi. Kama unahitaji mtu wa kutoka naye, kama nilivyokuambia, kaongee na anti akusindikize hiyo safari yako, ila mimi hapana, kutoka siwezi. Kwanza leo sijisikii kutoka.
Mjomba msikiliza. Mbona safari yenyewe hata sio mbaya? Eh? Tufanye kitu kimoja. Pengine naweza mkawa nimekutisha kukwambia tutachelewa kurudi. Hapana. Basi tunakoenda kuna vitu tunaenda kuvifuatilia. Kwa hiyo usinipinge ninachokuelekeza anko, sawa? Natakiwa tuende alafu turudi. Ni muhimu sana.
Anko, muhimu si ni safari jamani. Muhimu ni safari, cha msingi ni wewe kutoka. Kama unahitaji mtu wa kutoka naye, nimekwambia unaweza ukaenda kuongea na anti, ukaongea naye vizuri na ukatoka naye. Kama shida ni kutoka watu wawili, ukaongea na anti mkatoka wote, ila sio mimi. Mimi leo sijisikii kutoka kabisa. Ndio maana nakwambia hivyo, mimi siwezi kutoka.
Sasa hili jambo litawezekana kweli? Mbona ashaanza kuwa mbishi? Na ni nani kamwambia kama mimi leo nataka kutoka naye?
Anti, mimi nahisi anko kuna kitu anatuficha. Nataki kukisema.
Kumbe wewe umegundua. Hata mimi hivyo hivyo nafikiria kabisa kuna kitu anatuficha. Sasa iko anachokificha kitakuwa na madhara makubwa sana kwetu. Alafu leo nimetoka zangu huko, si nimekutana na mzee mmoja akaanza kunichimba mikwala, sijui mimi nini nitakufanyia kitu mpaka uje uniombe msamaha. Nikasema haina shida, mimi mwenyewe sijataka unyonge, na mimi nikamchimbia mikwala hivyo hivyo, nikaambia haijaisha mpaka ishe, mimi mwenyewe nitakuonyesha. Ule mzee akaniambia subiri, utakuja wewe mwenyewe kuniomba msamaha. Akaondoka.
Hii mbona kali? Na mimi leo wakati natoka mizunguko yangu, kuna mtoto nimekutana naye. Akaniita. Cha ajabu hata simjui, lakini jina langu alikuwa analijua. Akaniambiaje, Kitunguu, leo mjomba wako atakuita. Chochote atakachokwambia usikubali. Nimemtafakari yule mtoto sijampatia jibu. Baada ya hapo akaondoka. Hata sijui katokea wapi.
Mtoto tena. Umtaki boko. Mimi nimekutana na mzee, wewe umekutana na mtoto. Hivi huu mtaa una matatizo gani? Sikiliza, inabidi tuwe makini sana na huu mtaa, la sivyo kila kitu tutapoteza. Sasa hatutakiwi kuwa kinyonge, inabidi tushirikiane, twende kokote kule. Sawa eh?
Sawa.
Nenda kaandae chakula bwana.
Naitumia. Majini wamechukia, wanataka pete, kwani vibaya inatumika. Ah, ale ale alelele, iletwe pete iluji ujini.
Mzee wangu, nimerudi tena uwanjani mwako na nimeenda nimekaa nimefikiria. Nimekuja kukupa majibu kwamba mimi nipo tayari kufanya kile ambacho umeniambia. Kwa hiyo nakusikiliza.
Jambo lishakuwa gumu, jambo limeingilia, yaani kumaanisha kuna mtu kaingilia kati na kaja kuingiza mikono yake. Wewe una macho ya kawaida, sisi tuna macho ya kuona mbali, hivyo huwezi ukajua chochote.
Una maana gani kusema hivyo mzee?
Pale kwako kuna mtoto ameshaingilia huu utaratibu ambao wewe unataka kuufanya. Huyu mtoto ni mharibifu wa ratiba zangu na mikakati yangu. Kishamwambia yule binti asiweze kukusikiliza. Hivyo chochote utakachokifanya kwa yule binti mdogo hawezi kukuelewa. Sasa ili akuelewe, unatakiwa upate nywele na kucha za dole gumba la mguu uniletee. Niweze kumfunga kauli, asiweze kuzungumza, aweze kukusikiliza wewe.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Nitajitahidi kuhakikisha na vipata hivyo vitu na kuvileta.
Wewe sio ujitahidi, unatakiwa ni lazima uvilete hapa.
Vita, vita, vita ya binadamu na majini. Mtoto jini huyo, wajui huyo mtoto jini. Mtani mbio mbio, yani huu mbio mbio. Unyo ukimwona jini usitangaze, iwe siri yako. Tunaishi nao ulipo wapo, kama upepo wanatokea. Pete pete ndicho kilichowaleta, irudishe